Ni ziara ya bodi ya usajili ya wahandisi ERB katika mradi wa reli ya kisasa Standard Gauge SGR pamoja na kambi zake nne za Ilala, Pugu, Soga na Ngerengere mkoani Morogoro. Ziara hiyo iliyolenga kujionea maendeleo na ubora wa mradi ilianza katika kambi ya Ilala na wajumbe wake kupata taarifa juu ya maendeleo ya mradi ambapo umefikia asilimia 16 na ukitarajiwa kumalizika mwezi Novemba mwakani. Wajumbe walishuhudia pia ujenzi wa nguzo ulioanza kwa ajili ya kujenga daraja la juu lenye umbali wa kilomita 2.8 kutoka stesheni hadi Shauri Moyo jijini Dar es Salaam ili kupunguza mwingiliano wa magari na treni hiyo. Hapa mwenyekiti wa bodi hiyo anazungumza juu ya walichojifunza juu ya mradi huo.
Tumetembelea mradi huu wa SGR hasa kutazama maendeleo yanakwendaje na kazi zinafanywa na nani, na vile vile kutazama kama Watanzania wenzetu wanashiriki namna gani. Kwanza kabisa niseme kwamba nimefurahishwa kuona kwamba kazi zinazofanyika zinafanyika kwa umakini mkubwa wa kihandisi. Wasimamizi wa mradi pamoja na watekelezaji wa mradi, makandarasi wanaonekana wamejipanga vizuri kwenye mradi huu, na vile vile bodi imefurahishwa kuona kwamba Watanzania wanashiriki, ingawa tungependa washirikishwe zaidi, na tunaamini kwamba katika awamu zijazo watashirikishwa zaidi ngazi zote, ngazi za uhandisi, wahandisi, ngazi za technicians na ngazi za mafundi na hata kwenye ngazi za kawaida za wafanyakazi. Mradi huu ni mkubwa mno. Ni mradi ambao kwa nchi kama ya kwetu unatokea mara moja katika miaka 100. Kwa hiyo ni mradi mkubwa mno. Na kwa upande wetu tumejifunza hasa jinsi ambavyo watu wamejipanga kutekeleza mradi huu. Wamejipanga vizuri sana. Na hasa katika planning ya mradi ni kitu muhimu sana ili mradi uweze kufanikiwa, na hilo ni somo la msingi sana katika mradi huu. Kwa upande wa bodi ya uhandisi, sisi tunapenda sana sana vijana wetu waweze kuja kwenye miradi hii na kujifunza. Ni darasa kabisa, na wakiweza kupata nafasi ya kujifunza kwenye miradi hii itakuwa ni hatua muhimu sana katika kwanza kabisa kuendeleza miradi hii, miradi ijayo ya namna hii, lakini vile vile katika kusimamia reli hii ikishakamilika.
Na kwa upande wa wakina mama kwenye shughuli ambayo tumeitembelea katika siku ya leo, tumeona kwamba wapo wameshirikishwa, na wale tuliowaona kwa sehemu wako kwenye sehemu ya maabara, ambao sehemu ya maabara pia ni muhimu sana kwenye mradi kama huu, kwa sababu vifaa vinavyotumika kwa ajili ya ujenzi vinatakiwa vihakikishwe kwamba vina ubora unaofaa kwa ajili ya kutengeneza reli bora ambayo itaweza kutusaidia Watanzania. Wanawake nao ni wa muhimu sana katika miradi ya namna hii na wanaweza.
Kazi ya ujenzi wa mradi huo wenye umbali wa takriban kilomita 300 sio rahisi, na hapa wajumbe wa ERB walishuhudia moja ya ulipuaji wa mwamba uliozingatia usalama kwa ajili ya kusafisha njia itakayopita reli hiyo katika eneo la Ngerengere mkoani Morogoro.
Kilichotokea sasa hivi ilikuwa ni ulipuaji wa miamba, kwa sababu eneo hili kuanzia kilomita 140 mpaka kilomita 160 kuna milima mingi na milima yote imejaa mawe. Kwa kilichofanyika sasa hivi ni ulipuaji wa miamba, na kilicholipuliwa sasa hivi ni cubic mita 10,000 za mwamba na baruti iliyotumika ni tani 16. Sasa hivi kuanzia karibia na Mpiji kama ulivyoona, tumeshaanza kuweka kile kifusi cha juu kabisa ambacho ni subballast. Baada ya hii kitu subballast ambayo ni mchanganyiko wa kokoto, vumbi la crusher, wameweza kuweka, kwa sababu baada hapo kinachokuja ni kuweka kokoto na kutandikaji wa reli. Na kama ulivyoona tulipofika pale kwenye kambi ya Soga hivi karibuni, baada ya wiki mbili au tatu wataanza kutengeneza mataruma ya zege au tunaita sleeper. Na wakishatengeneza hizo sleeper, kinachofuatia ni reli. Kwa hiyo tunategemea baada ya miezi miwili au moja na nusu reli zitaanza kuingia Tanzania, lakini uzalishaji wa reli umeshaanza sasa hivi. Na tunavyoongea, baadhi ya mainjinia wa kwetu wameenda Japani kwenye kiwanda cha Nippon Steel, pia Sumitomo, kwenda kushuhudia Test za reli kama standards za mkataba wanavyohitaji, zile reli lazima zipimwe, zifanyiwe test. Kwa hiyo wataalamu wetu wameenda pale kushuhudia test zinazofanyika juu ya hii mataruma ya reli. Kwa tunategemea kwenye mwezi wa tisa katikati reli zitaanza kuingia na utandikaji wa reli utaanza kufanyika.